Kwa majina naitwa Hamadi Mbeare, katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya, lakini angalau nimebahatika pia ndiye katibu wa Chadema jimbo la Mbeya vijijini. Kwa leo naomba nizungumze kama mwananchi, kama kiongozi, na hususan nizungumzie kwenye jimbo la Mbeya vijijini na haswa kwenye maeneo ambayo mimi natoka, ambapo mimi ndo nitajikita huko sana, hasa kwenye jimbo la Mbeya vijijini. Ndugu zangu mwandishi wa habari, niseme wazi, tuna majimbo zaidi ya 360 kwenye taifa letu, lakini majimbo yote ambayo yameongozwa na CCM toka uhuru ndo majimbo ambayo yana hali mbaya zaidi kwenye maendeleo. Nirudie tena, majimbo yote ambayo yameongozwa na CCM tangia uhuru ndo majimbo ambayo yana hali mbaya zaidi ya kimaendeleo kuliko majimbo mengine yoyote. Majimbo ambayo ni angalau yana mwelekeo ni yale majimbo ambayo yameongozwa pia na upinzani, vikiwemo NCR, TLP, pamoja na Chadema. Tuna majimbo kadhaa ambayo yameongozwa. Sasa nataka nizungumze Mbeya vijijini ambayo toka uhuru wabunge wote ambao tumewapata ni wale wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Pamoja na kwamba yamkini wanapita kwa hila, kwa sababu jimbo la Mbeya vijijini limekuwa ni jimbo la kuporwaga tu. Wananchi wa Mbeya vijijini mara zote wamekuwa wakichagua Chadema, lakini wenzetu wamekuwa ni waizi tu, ni kuiba tu. Huyu Njeza aliyepo hakustahili awe hapo. Alikuwepo mbunge mwingine wa nyuma alikuwa anaitwa Shitambala, saizi alishahamia Chama cha Mapinduzi, alishinda akiwa Chadema ubunge, walimuibia hivi hivi wakanyang'anya. Sasa hili jimbo pamoja na kwamba limeongozwa na CCM miaka yote hiyo, ndio jimbo ambalo lipo nyuma kwa maendeleo kuliko majimbo mengine yoyote ya mkoa huu wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya una majimbo 7. Tuna jimbo la Kyela, tuna jimbo la Busokelo, Rungwe, Mbarali, Mbeya mjini, Mbeya vijijini na Rupa Chunya. Jimbo la Mbeya vijijini ndo linalotengewa fedha ndogo kuliko majimbo yote, hata za miundombinu. Tunatengewa fedha kidogo sana ukilinganisha na majimbo mengine ya miundombinu. Lakini hili jimbo ndo jimbo kubwa kuliko majimbo yote ya mkoa huu wa Mbeya. Ni jimbo ambalo lina kata 28, lina vijiji 152, lina vitongoji 937. Kwenye jeni ya sasa ambayo hatujui watakapokwenda kuweka mipaka mipya, yamkini pia vikaongezeka vitongoji, kwa sababu lina vijiji vikubwa kweli kweli, lina vitongoji vikubwa kweli kweli. Lakini kwenda kwenye maendeleo ndio jimbo ambalo limesahaulika. Lakini hili jimbo lina mbunge Ola Njeza. Ukiuliza nini mzee unafanya, hamna, hana ndoto yoyote. Sisi tumekuwa ni watu wa kudandia dandia tu. Mfuko wa jimbo, hili jimbo ndo linapewa mfuko wa jimbo, lakini hata wananchi ukiwauliza wana Mbeya vijijini hawajui hata wanapewa kiasi gani na zinafanya kazi gani, hawajui. Tuulizane sisi watu wa Umalila huko tupo, watu wa Usafwani tupo, watu wa Utengule tupo. Kila jimbo linatengewa, lina mfuko wa jimbo. Nani anajua kama kuna mfuko wa jimbo na ni shilingi ngapi? Na badala yake mtu akifiwa akituma 20,000, mnasema yeye mbunge ametuma 20,000, kumbe amechukua kwenye mfuko huu, ametolea kwenye mfuko huu, ametumia fedha yenu tu ya mfuko wa jimbo. Akiwaletea simenti 10, mnasema amefanya. Wote tunabaki tunapiga kelele. CCM ilikofikia haistahili kuongoza hata kwa dakika moja. Tumefanya uchaguzi miaka 5 iliyopita. Pamoja na hukuwa uchaguzi ulikuwa ni uchafuzi, lakini kaangalia Njeza umezunguka mara ngapi kwenye jimbo letu? Ndo anaonekana sasa. Kwenye kijiji mimi ambacho natoka Ilembo hakuwahi kuzunguka tangu amepita. Nimemwona juzi. Ndo amebeba na gesi 3 anagawia wakina mama. Tuzinduke watu wa Mbeya vijijini, tuzinduke. Watu wa Usafwani tuzinduke. Watu wa Utengule tuzinduke. Watu wa Umalila tuzinduke kushie.
Lazima tudamshe, kumekucha saizi, hatuwezi tukawa watu wa hivyo hivyo kila siku, watu tukawa wa mwisho tunashikilia. Tarafa mimi ninayotoka ndo tarafa ya mwisho kwenye tarafa zote tatu za jimbo la Mbeya vijijini. Tarafa inayoongoza Utengule, tarafa inayofuatia Tembela, ya mwisho ni Isangati. Hii tarafa viongozi madiwani wapo wa CCM, madiwani tena ina kata 9 wapo wa CCM. Ina vijiji vya kutosha, ina vitongoji vya kutosha. Kaangalie. Umalila nzima ina barabara moja. Barabara moja ya TANROADS ambayo ni kutoka Mbarizi mpaka Shigamba kwenda Iwiji, ambayo inaunganisha na barabara ya Ileje, kwa maana ya kutoka Iwiji kwenda Ileje mjini. Hii barabara walishaahidi muda wote. Awamu iliyopita ilisema ingekuwa imejengwa kwa kiwango cha lami. Awamu hii Njeza na mwaka huu wa 9, awamu ya kwanza anaingia alisema nitaijenga kwa lami. Saizi anaondoka, yupo hapa, mwaka wake wa 9 yupo bungeni, barabara hii haina kiwango hata sentimita moja. Hii barabara. Lakini huku Umalila ndo asilimia kubwa vyanzo vya mapato, chakula chote kinacholisha Mbarizi kinatoka Umalila kwa asilimia kubwa. Mbarizi kule Umalila wanalima mahindi, wana kilimo cha mbao, wana kilimo cha viazi, barabara haipo. Vitu vinashindwa kuwa na bei kwa sababu miundombinu sio rafiki. Hiyo ni ya TANROADS. Hizi za kwenda pembezoni ndo hatusemi. Makorongo brother. Ukienda pale hazipitiki. Madiwani wapo. Ukiwakuta mbia, wewe unafanya nini halmashauri? Kazi gani uliyopelekwa? Mlishasema tunahitaji mafiga matatu, tunahitaji rais, tunahitaji mbunge, tunahitaji na diwani. Umalila tumewapa wote, kaangalieni maendeleo yenu. Ambapo mko wote kaangalieni. Tembela hapa Itewe, Mbeya vijijini tulibahatika kuwa na diwani mmoja. Kakangu Moshi yupo Itewe, kazi yake ni nzuri. Na ni wa Chadema, yuko peke yake. Kalinganisheni na sisi ambao kule Umalila wote ni wa CCM. Tuna diwani mwingine lazima tujifunze, yupo Kiwira pale ni wa Chadema, anaitwa Krait. Kijana kabisa mdogo, kamanda kabisa, kazi yake ni nzuri, anafanya vizuri sana. Maana walisema Chadema hatuleti maendeleo. Yule mtu anafunga taa saa hizi brother. Kwenye shule zake za msingi na sekondari anafunga CCTV kwa ajili ya usalama wa wanafunzi. Huyo ni mpinzani. Amelima barabara zinazoenda humo kwenye mitaa yake. Huyo ni mpinzani Krait, yupo pale hapo Kiwira. Na mimi nitakubeba hapa siku moja tuende tujifunze pale. Ningekuwa na uwezo ningebeba madiwani wote wa Umalila, wote wa Mbeya vijijini waende wajifunze pale. Amekuja Samia amemsifia pale, na nyie ni mashahidi pale pale Kiwira kwamba mmepata diwani bora, Samia mwenyewe. Amekuja waziri mkuu amemsifia, na hivi anarudi kwa sababu yule aliomba kupatiwa taa 100 kwa ajili ya kufunga kamji kale ka Kiwira. Kiwira pana soko kubwa, pana shule, pana vyuo. Nenda kwetu huku ambapo tunasema CCM ndo baba na mama. Hata Mbarizi sisi mjini ya Mbeya vijijini. Yaani mjini kila jimbo lina mjini yake, kila wilaya ina mjini yake. Sisi mjini ya Mbeya vijijini ni Mbarizi yenye kata mbili tu, kuanzia Iwambi hapo mpaka kule, hata taa hamna brother. Juzi wamepata za msaada kwa sababu ya mtu mwenye nia ya kugombea ubunge ametoa taa 10 kufunga pale, kufunga stendi. Hizo taa zinafungwa stendi tu. Mji mzima unaoona wa Mbarizi hauna taa. Chadema tukiingia tunakusudia kuweka taa kuanzia Iwambi hapa mpaka kule tukaunganisha na uwanja wa ndege, kwa sababu ndo kuna vyanzo vya uchumi. Hii barabara inapitika. Lakini madiwani wapo, wakina Ntunjira wako Mbarizi hapo, ukiwaangalia nini wakina Blaza mnafanya? Nini mnafanya? Njeza uko wapi? Nini unafanya? Hadi tu barabara ya kwenda kwake imemshinda huyu mzee. Lakini wakati mwingine tusilaumu, tuliwaambia Chadema huyu mtu hatoleta chochote, mkatupuuza. Leo tunalia wote. Leo barabara hizi tunapita wote, mavumbi wote. Ukitoka Umalila huko ili uje mjini lazima uwe na nguo mbili, pea mbili. Hata kama unaenda na kurudi. Maana utafika Mbalizi wewe ni kinyago. Sasa hili taifa la namna gani? Barabara tu moja inakushindaje Njeza? Tunahitaji waondoke madarakani, watupatie nafasi ili tuwahudumie hawa wananchi waende. Waende. Makao makuu yetu ya wilaya, hospitali ya wilaya iko Inyala. Huko sio dhambi, watu wa Inyala wanahitaji kutibiwa. Lakini tujiulize, kutoka Inyala Mpaka hapa mjini kilomita 20 na kitu, mtu yuko Uyole anatibiwa, anaikuta hospitali ya rufaa, anaikuta hospitali ya mkoa. Lakini kutoka Umalila huko, Umalila tu pale nyumbani mimi nilipo kilomita 52 mpaka aje afuate hapa Mbalizi huduma, Mbalizi aje afuate hospitali rufaa, kilomita ngapi? Lakini sio hapo, zile kata zimeongezeka, kuna kata Iwiji, kuna kata Izira, ndani kabisa zaidi ya kilomita 200. Mtu anatakiwa aje hapa. Tuko bado tunashangilia, tunasema CCM ni baba na mama. Tusipoamuka tutaumia. Wenzetu wameamuka, wamekucha. Kunapokucha lazima uamuke. CCM wakikwambia saa hizi ni asubuhi, amka, angalia, ni waongo. Wametuahidi tu. Njeza akajikomita akasema, nisipotengeneza barabara hii kwa kiwango cha lami, walai mamangu msinichague kabisa. Akadanganya na wanambia vijijini akasema mimi nina greda za kwangu, wewe Njeza. Sasa hata kutindua hamna. Nina greda za kwangu najisifia tu, ziko wapi? Juzi nafikia ameleta greda, nimeenda mimi, amefanya mkutano wa hadhara Santiria, amefanya huko Umalila, ameenda na gesi. Ukijibu swali lakini uwe mwana CCM, sheri tu uwe mwana CCM, ndo anakupa na gesi, anapita kwa mkono wa pili huko. Ni mambo ya ajabu yanafanyika Umalila huko. Viongozi wa serikali za mitaa hawafanyi kazi, ndo hasara ya kupita bila kupingwa. Mwingine alifika akaanza kuuza hadi misitu. Anajiuzia tu, anajiuzia eneo, anajiuzia hivi. Tulipopiga kelele, huyo wanasema analeta vya kuleta. Sasa ni wapi tunaenda? Kwetu. Maeneo ambayo mimi natoka, ile tarafa ambayo nizungumzie, ambayo inaongozwa na afisa tarafa mzuri kabisa. Huyu anaitwa Sote, mzuri kabisa. Lakini peke yake anafanyaje? Huyu Sote kama wampi fedha anafanyaje? Anaonekana hafanyi chochote, ni kwa sababu hana watu wa kumsaidia kusema. Tuna madiwani ambao wanaenda kazi yake halmashauri kupiga makofi. Wanahamisha miradi kule Umalila, wanapeleka maeneo mengine. Madiwani wapo, Umalila wapo. Mnaenda kuzungumza nini? Yamkini yuko mmoja, wako wawili. Walio wengine wote ni kazi yao ni kupiga makofi. Kaangalie kata zetu zilivyo. Sisi makamu wa halmashauri anatokea Isuto, kaangalia Isuto ilivyo. Inatia huruma. Isuto tu hiyo hiyo inatia huruma, hata kituo cha afya hana. Sheria ya afya inasema kila kata lazima iwe na kituo cha afya. Kila kijiji lazima kiwe na zahanati. Anakotoka mwenyekiti wa halmashauri Isuto hawana kituo cha afya, wanategemea Ilembo na Santiri. Hizo ni kata. Iwiji pale pana kituo cha afya ambacho hakifanyi kazi. Izira kule wanagombana leo, Njeza ameshindwa kuambia wananchi wa Izira kituo kijengwe wapi. Wanajenga huko, wanajenga na huko. Hawaeleweki mpaka leo. Watu wanaumia. Watu wanaingia hasara, wanaenda kutibiwa Vwawa, wanakuja kutibiwa Ifisi, wanakimbia mpaka Ilembo. Mambo gani? Ilembo hiyo ninayoizungumza, hiyo sisi Chadema tulisimama, tumeiongoza hiyo Ilembo kwenye kijiji zaidi ya miaka 20. Maendeleo yapo na CCM hatuhitaji. Na mwaka huu pale tumewaambia diwani wa Ilembo ajiandae, kama ana kapensheni kake atunze vizuri, asije akakopa hela ya kwenda kufanyia kampeni, kwa sababu pale hatapita. Na sio Ilembo tu, madiwani wote wajiandae. Mlioko Umalila jiandaeni, mlioko Usafani jiandaeni, Wambalizi jiandaeni. Wenye nchi yao tunakuja, ambao tutachaguliwa na wananchi tunakuja kwa ajili ya kuwatimizia haja wa Tanzania. Mlibaki peke yenu, mumeshindwa. Sasa acheni mtoke nje, mtuachie wenye uwezo tukafanye kazi. Na tuko tayari kufanya kazi. Hizi zahanati zikajengwe. Shizuvi haina kituo cha afya, ina diwani. Masoko haina kituo cha afya, ina diwani. Izira haina kituo cha afya, ina diwani. Iyunga Mapinduzi haina kituo cha afya, ina diwani. Isuto mpaka anakotoka makamu ina diwani. Itawa ina diwani. Kata zote katika takriban 6-7 hazina vituo vya afya. Wote hao watu pana madiwani gani hapa? Tukisema wanasema huyu anasema kwa sababu ni Chadema. Tujiulize, tuna zahanati zinatakiwa ziwe kila kijiji. Madiwani mna kwenye zahanati zenu vijiji, zahanati zipo kwenye vijiji vyenu? Hamna kitu. Umeme upo. Utasikia wakipitisha tu madukani hapa wanakwambia upo. Pale Irembo alitokea diwani wa ajabu sijawahi kuona. Wananchi wamechanga fedha zao, wamejichanga ili wavute umeme kupeleka kwao, na mdau mmoja alijitokeza kulisimamia, ila anaitwa Zawadi.
Pale Irembo alipolisimamia hilo akachangisha wananchi wako wakachanga fedha bro ili waweke nguzo, ila na huyo ni mwana CCM mwenzao, ila CCM hao Mungu anawaona na nyie mbinguni hamwendi. Mimi niko hapa. Mwana CCM mwenzao diwani akasema huyu atakuja ninyang'anye udiwani wangu. Akapiga pini, watu hawana umeme. Madukani Irembo kabisa, ambapo makao makuu ya tarafa ya Isangati yapo Irembo, ndo makao makuu, umeme umepita barabarani, pembezoni mote hamna. Diwani yupo, kimwambia ni suti tu. Sisi tutakula suti bro. Sisi sio wajinga. Wana Irembo msio wajinga, wana Shizuvi msio wajinga, wana Masogo msio wajinga, lazima mdamu kushie. Nimeona saizi angalau wanakuja, tulipoongeza hamasa na watu wengine wamehamasika, saizi tunaona angalau tunanyenyuka kwa sehemu, lakini tunatumia nguvu kubwa zaidi. Kuna miradi ya hovyo tu inachakuchuriwa tu. Wewe umesikia, na mkuu wa mkoa nimemsikia hapa pale Irungu wamepiga karibia milioni 200. Umeenda nani kule, mkuu wa mkoa ndo anasema hizi fedha zirudishwe. Chadema tumepiga kelele. Tuna mradi mmoja upo pale Itundu wa maparachichi ya halmashauri, wamepiga fedha pale. Na mimi nimuombe CAG. CAG kama yupo, na hii miradi hawampitishagi CAG. CAG kama yupo, akija halmashauri ya wilaya ya Mbeya, jimbo la Mbeya vijijini, aende akapitie mradi wa maparachichi uliopo pale Jojo Itundu. Kuna fedha nyingi za wizi zimeibwa pale. Kuna miradi mingi inaibwa. Wanakupa milioni 300 za kutengeneza barabara, badala yake wanakaa tu na diwani msimamizi wa maendeleo, au kwa kuwa hajui wanatengeneza milioni 100 na mtu anabaki wanalia. Sasa tusipoamka, tusiposema, nani akatusemee? Leo wananchi nimeona kwa sababu ya mwamko umekuwepo, tumeamua tuingilie kati. Serikali ishatangaza elimu bure, tukaangalie hali za shule zetu zilivyo. Na mimi niwaombe tu wananchi wenzangu, hii elimu ni kwa sababu ya watoto wetu. Tusitegemee tu serikali, nendeni wakati mwingine tukasimame wenyewe, tuende tukasongeshe gurudumu bila kujali. Au watu wameshindwa, watoto wetu hawatapata elimu bora. Wanatakiwa wale chakula shuleni, nani anawezesha pale? Hamna. Shule haina walimu, capitation hazieleweki, ni ndogo, haziwezi zikaendesha shule. Tunafanyaje? Niwashukuru mimi wadau saizi wapo huko Umalila, kuna Umalila Raha, Umalila Kwanza, ambao nimeona angalau wanachangisha changisha ili angalau tukawaone, tukaongeza na sisi sehemu watoto wetu wao wanapata chakula mashuleni. Lakini chakula peke yake bila walimu ni bure. Lazima tukubaliane. Kwani washukuru wale wote ambao wanaendelea kufanya jambo hili. Jambo hili halina chama. Ili sio la Chadema, ili sio la CCM, ili ni la watu wote wenye mapenzi mema na shule zao na Umalila yao. Twendeni tukashirikiane. Twendeni tukashikamane. Tukisubiri CCM tumekula. Imekula kwetu. Na nimeona saizi ndio wanakuwa wengi, watiania wengi, kwa sababu wameweka ni shamba la bibi. Umalila brother ndo shamba la bibi. Unaweza ukatoka huko ukakimbilia pale na ukagombea. Lakini wana Umalila mwaka huu wamesema hatutakubali ujinga huu kaendelea. Mwaka huu wamesema tunawapeni Chadema, mlio tayari kasimamieni. Na sisi tumewaambia watu wa nyumbani, watu wa Mbeya vijijini, sisi tutasimama, tutatafuta wagombea wazuri, sio ili mradi tu ni mwanachadema anastahili kuongoza watu. No, tutatafuta mgombea mzuri ambaye ataenda kutibu haja za watu, ataenda kuwasemea watu. Tunahitaji mtu wa kwenda kuwasemea watu, sio kupiga makofi. Jojo pale na rafiki yangu mmoja pale ni diwani wa CCM. Zahanati imeisha na imejengwa kwa nguvu za wananchi. Mpaka leo diwani ameshindwa kushawishi halmashauri ili waletee mganga pale. Ameshindwa kuleta kabisa ili waletee mganga pale. Tunaenda wapi? Tunamtaka pale halmashauri wapeleke mganga pale ili nguvu za wananchi zisipotee na afya za watu ziendelee kuimarika. Kuna miradi ya hovyo tu. Tuna shule moja pale inaitwa Paleto Girls. Mkuu wa mkoa aliondoka, ingekuwa imeshaisha. Alitoa mwaka mmoja. Leo tunazungumza ni mwaka wa 3 brother. Hamna kinachoendelea. Wanaletaga tu block, wakileta 10, mnasubiri tena miezi 5. Walete kingine, walete kingine. Tunaenda wapi? Wananchi wanatoa tozo kila mahali. Tozo kila mahali. Masoko hayapo. Kiangalia masoko yaliyoko Umalila ni aibu.
Kuna soko liko Isangati hapo barabarani kabisa, Irembo pale, kila Ijumaa ndo pana mnada, lazima ajali itokee. Watu wanatandika barabarani hivi, lori litakuja likate kule juu, breki zifeli, likiangukia huku kuna watu, likiangukia huku kuna watu. Tumeshauri serikali, lipeni watu basi kwenye mashamba yao, lipeni fidia, kwa sababu hapa tunachukua ushuru kila siku, na ndo soko kubwa, yaani ukitoa hiyo ya Mbalizi, soko linalofuatia ni la Irembo. Kila wiki mnachukua hela, lipeni watu basi, tuhamishe soko, watu wao tayari, twende tuzungumza nao. Diwani anang'ang'ania liwe nyumbani kwake. Sasa haya maisha tunafika wapi? Tunafika wapi? Tuombe wana Umalila lazima tuamuke, wana Mbeya vijijini tuamuke, wanatembela Wasafu wenzangu tuamuke, watu wa Mbalizi, Wanyakyusa wote tuamuke. Mbeya vijijini sichezewe, tumeruhusu ichezewe na watu wenyewe wajinga. Tunaruhusu ujinga ukaendelea kwenye taifa letu. Haitowezekana. Awamu hii brother, niko hapa na kuahidi, tumesimama. Mbeya vijijini tunaenda kushiriki uchaguzi na tutalinda kula kwa wivu mkubwa. Mwaka huu tumesema wananchi wote, kila mmoja atalisaidia jeshi la polisi kulinda kula yake. Hamna kupiga kula kwenda nyumbani. Sisi tutakuwa ni polisi jamii. Tukipiga kula tunabaki pamoja na jeshi la polisi kulinda kula. Na atakaye dhulumu kula ya mmoja wetu atashughulikiwa kama mtu mwingine mhalifu. Hatutamwacha salama. Kwa ndugu zangu, ni waombe, tunahitaji barabara zitengenezwe, umeme utengenezwe. Nimesikia kule Shizuvi tu wanataka kuweka umeme kwenye taasisi peke yake. Wekeni umeme hadi kwenye majumba ya watu, tena kwa fedha rafiki. Kwa fedha rafiki. Na nimuombe diwani wa Santilia, nimeshapata malalamiko na mimi ni kiongozi, niko hapa. Pale kijiji kinaitwa ukitoka Chipongo huku chini huku. Kuna kijiji kipo pale, kuna watu pale, mkandarasi ameenda pale anasema watu baada ya kutoa fedha ya fundi ama umtafute fundi yeyote ambaye mwenye sifa, anawalazimisha watu watoe fedha zaidi ya ile ambayo inakusudiwa. Na ukimwambia unatafuta fundi wako, anakwambia wewe kwako hatutaingiza umeme. Masieta, kijiji cha Masieta, anakwambia wewe kwako hatutaingiza umeme. Twende tukalifuatilie hilo. Huo ujinga hatutauruhusu. Hayo mambo hatutayaruhusu. Mambo ya hovyo hovyo, ya kwenda kwenda, ya kiuni kiuni hatutaki kwenye maeneo yetu. Na sisi tutapiga kelele muda wote. Kwa hiyo wajisikie amani. Wananchi wote mlioko jisikieni amani. Malalamiko yote tumeyapata, hakuna penye nafuu. Tizo. Ukienda Usongwe kule huko bonde la Songwe matatizo. Salala hapo matatizo. Wanamsubiri diwani kutoka Chadema. Ukienda Utengule Usongwe Mbarizi hapo, yule ameshindwa hata kutengeneza, amekula na hela za makaburi. Diwani mmoja yupo hapo kata ya Utengule Usongwe, na nyie mkafuatilia. Juzi nimemsikia namuomba Mwamposa anasema nisaidie basi barabara. Alichangisha watu 5,000 kila kichwa, watu zaidi ya 17,000. Ni hela shilingi ngapi? Ameenda amenunua uwanja wa milioni 4. Mungu anawaona hizi dhambi, mtahukumiwa. Tuende huko anakotoka mwenyekiti wa halmashauri huko Inyala, hali ilivyo. Nendeni mule maendeleo, nendeni Ulenje, hali ilivyo. Nendeni Igoma huko Ilungu, hali ilivyo. Hali ni mbaya brother. Hakuna penye unafuu. Tunahitaji tushikamane, tuunganishe nguvu zetu. Watu wa Isangati, watu wa Tembela, watu wa Usongwe, tuunganishe nguvu. Tupate madiwani wa Chadema, tupate mbunge wa Chadema, rais wa Chadema. Ayo mtaishi kwenye na amani na mtapata maendeleo kwenye maeneo yenu. Tukiendelea kupeleka watu wa kwenda kupiga makofi halmashauri, maendeleo tuyasikie redioni. Tutakuwa tunasikia wenzetu wamefanya hivi, wenzetu wamefanya hivi. Nimeenda mimi Busokelo ndani kabisa, kuna tuta pale Ruangwa. Nenda Chunya, matunda asi hapo Chunya mjini, Makongoro sipana taa barabarani. Mbarizi hakuna kwenye mji wetu. Hatutokubali. Watu wanapiga kelele, wanaona, watu wanaandika, wanaona. Maana yake wameshindwa, wanaisubiri Chadema iende. Na sisi tumesema tutakwenda huko, tunakwenda. Na hivi tunaweka ratiba za mikutano ya hadhara ambayo nataka watangazie kama kiongozi wa jimbo, kila kata iandae mkutano wa hadhara. Sisi viongozi wa mkoa tutakuja, tutawaleta na viongozi wengine. Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu yuko tayari, wekeni mikutano ya hadhara kila mahala.
Kabla uchaguzi haujafika. Uchaguzi wetu mwaka huu tunafanya tarehe 27 mwezi wa 10, na wametupa siku 7 tu za kampeni, wanatuogopa. Kwa hiyo lazima tuanze mapema iwezekanavyo. Kila kata iweke mikutano ya hadhara, kila kijiji kiweke mkutano wa hadhara. Hilo ndio ombi langu kwa wananchi. Tutakuja kuzungumza kwenye maeneo yenu tutakapofika. Watu wa Tembela jiandaeni nakuja. Watu wa Mbarizi jiandaeni nakuja. Nyumbani Umalila nakuja, Iwiji, Itawa, Masoko, Shizuvi nakuja, Santilia umo nakuja. Hakuna mahala tutaruka. Na tutaweka wagombea kila eneo. Kila eneo. Nashukuru sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.